Hevi, mambo vipi?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri.
E bwana, Msimbazi mambo yanaonekana ashakuwa shwari. Upande wa mwekezaji yuko pamoja na timu, lakini bwana Jairuti yuko pamoja na timu, na ndani ya uongozi umetulia na matokeo yanapatikana. Lakini katika kikosi cha mwalimu Steve Barker ni kama wanahitaji zaidi namba 10, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanazungumzwa tangia msimu ukitaka kuanza ni Faisal Salim, na mkataba wake kama nina kumbukumbu nzuri unaelekea ukingoni ndani ya kikosi cha Azam FC. Unaiona nafasi ya Faisal kuja katika kikosi cha Simba Sport Club?
Ya, unajua kwenye swala la usajili, ili ufanye usajili ni kama, mimi napenda kufananisha ni kama pishi. Kile kitu ambacho unataka kukipika, unapaswa kutambua unataka kupika kitu gani na viungo gani pamoja na mahitaji gani ambayo yanahitajika ili uweze kupata msosi ambao umekamilika. Ndio kama kwenye usajili. Usajili ni timu. Timu inaundwa na wachezaji na kila mchezaji ana sifa zake muhimu za kiuchezaji. Zile sifa za kiuchezaji ndo zitakupa wewe picha unaenda kutengeneza timu ya aina gani. Sasa changamoto kubwa ambazo naziona kwenye mpira, especially mpira wetu, ni kwamba wanasajiliwa wachezaji kulingana na ubora wao. Basi hawazingatii pia upande wa pili, kwa sababu unapomsajili mchezaji kuna upande unausahau ambao ni timu. Timu na mchezaji wanatakiwa waende sambamba, yani kwamba mchezaji awe na sifa ambazo zimepungua ndani ya timu. Unaelewa? Na sifa zinabadilika badilika kulingana na aina ya wachezaji ambao unawasajili. Ndio kitu ambacho unaweza kukiona pale pale Simba. Unajua Simba Sports Club mimi nimeitizama baada ya dirisha dogo la usajili kutamatika, wameongeza wachezaji kadhaa ikiwemo mawinga wale Anicet Oura pamoja na Libasege. Na kadri muda unavyozidi kwenda walianza vizuri by the way. Libasege alianza vizuri mechi zake za mwanzo mwanzo, alifunga mabao ya mashuti, lakini hata Anicet Oura bado anaonekana pia anakuja vizuri na amekuwa akifunga funga recently. Lakini the more timu inavyozidi kwenda kuna vitu unaona kama vinashuka kwa upande wa game ya Simba, especially kwenye eneo la ushambuliaji. Inaweza ikadominate, lakini aina yake ya mabao kama watu ni wadadavuzi wazuri watagundua yanatokana na set piece. Kwa mfano game ya mwisho ambayo wamecheza dhidi ya TRA, mabao yote matatu wameyafunga kwa impact ya set piece. Mechi ya goli la kwanza ilikuwa penalty, mechi ya pili ilikuwa goli la pili kwa Neo Maema alipiga shuti, goli la tatu lilizalishwa kwa mpira wa kona, si ndivyo? Kwa hiyo mabao yote haya yamekuja kwa impact ya set piece. Kwa hiyo open play bado wana vitu vingi vya kuboresha, yani wana room ya kuboresha. Sasa jambo la kwanza unatakiwa ufahamu ni kitu gani ambacho kinapelekea timu kukosa balance ambayo inahitajika kuweza kufungua defense. Sasa tayari timu ipo ambayo ndio hiyo inaundwa na wachezaji kama Libasse, Aura, Inoloemba, wakina Mpanzu na wengine wengine. Tayari hiyo timu ipo. Sasa ukitaka kusajili unaangalia kitu gani ambacho kimepungua kwenye hiyo timu yako kinachoundwa na hao wachezaji. Sasa tuje kwenye hao timu inavyocheza. Kupitia hao wachezaji wa pembeni wanakupa assurance ya kukaa na mpira, uwezo wa kusogea mbele na mpira, tunasema progressive carries, kwenda mbele, kujaribu kunini, lakini wanacheza zaidi wide. Kwa hiyo ili wacheze wide manake wanahitaji combination ili waweze kufungua eneo la katikati kabla ya kwenda kutafuta mabao. Sababu goli halipatikani pembeni, goli lipo katikati ya uwanja. Sasa sifa yao especially kwa Libasse mfano, ana uwezo mkubwa, ana kasi tuseme, ana kasi kubwa ambayo ina uwezo wa kumfanya yeye kuweza kufika kwenye eneo la mwisho kwa haraka zaidi kuliko wachezaji wengine. Kwa hiyo sometimes anakosa ile supportive runs. Kashafika eneo la pembeni, ili aweze kutengeneza shambulizi la hatari, itamlazimu either apige cross au atafute mchezaji ambaye, kwa sababu ili aweze kufika eneo la juu kwa kasi yake, lazima ile defense ya timu pinzani nayo irudi kwa kasi ili kwenda kuziba mianya. Inavyorudi kwa kasi na kuziba mianya, na tafsiri yake ni kwamba itaenda kujicommit kwa namba kubwa kwenye boksi lao ili kulinda. Kwa hiyo ina maana itaacha room kwenye eneo la mbele kidogo, kwenye ile zone ya 14 na vitu kama hivyo, nje kidogo ya box, ambako pale kunatakiwa kuwe kuna viungo ambao wana arrive kwa ajili ya kuweza kuchukua mipira kutokea maeneo ya pembeni.
Sasa sometimes Libasse anakuwa anafika kule, anajaribu kuingiza mipira kwenye hilo eneo, kunakosekana mtu wa kuweza kuconnect na kuweza kuambush pale labda kwa kufanya attempt na vitu kama hivyo. Kwa mfano hata kwenye game ya jana ya Taifa Stars ulikuwa unaona maeneo ya pembeni yamekuwa yanatawaliwa sana, huku Nickson Kibabage ambaye ana overlap muda mwingi kwa sababu nyuma kuna back 3, upande wa kulia kuna yule Bakari Msimu wa Coastal Union, ambako walikuwa wanafanya wanatawala sana maeneo ya pembeni. Lakini katikati kulikuwa kuna wachezaji takriban watatu ambao wanafanya runs kwenye box na nyuma ya safu ya ulinzi na vitu kama hivyo, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya wale Makau kuweza kukaa compact kwenye eneo lao la katikati na kurudi chini. Kwa hiyo the more wanavyokuwa wengi kwenye boksi lao na kwa namba kubwa, wanaacha space nje ambako ndo ikatumika na mtu kama Mudathiri pamoja na huyu Novatus Dismas kuweza kufunga mabao kwenye aina hiyo. Ndio kitu ambacho nakizungumzia hapa. Sasa pale Simba wale mawingers wakishakuwa kule juu, kwa mfano upande wa kushoto ambako anacheza Anicet Oura, angalau anaweza akapata mtu wa kumake difference kupitia kwa Nickson Kibabage ambaye atakuja atafanya movement nyuma safu ya ulinzi, akaoperate kama third man runner na vitu kama hivyo, au ye mwenyewe akajaribu kutafuta namna ya kuingia ndani zaidi na kupelekea sasa wale viungo kusogea juu. Lakini kwa Libasse yeye yuko direct, anakwenda mbele haraka, kwa hiyo anapofika kule anakosa option. Kwa hiyo mnamrisk kumweka kwenye situation ya kukabwa na wachezaji wawili dhidi ya mmoja au kufanyiwa fouls. Sijui naeleweka vizuri. Hicho ndo kitu ambacho kinakosekana. Sasa ukimuinject Faisal pale, tafsiri yake ni kwamba atakuwa anatumia lile eneo pale la 14, kwamba mshambuliaji anaweza akaivuta defense karibu na box, kikafungua space kwenye nje kidogo ya box pale kwenye zone ya 14 wenyewe wanasema, ambako Fei anaweza akaroll kule akisubiri mipira kutoka pembeni ije isogee kati, kwa sababu kwa sasa hivi inakosekana. Kwa hiyo kule mchezaji anakuwa hana riski tena ya kukabwa na wachezaji zaidi ya mmoja, yani kwa kwenye situation labda ya wawili, kwa sababu katikati kunavyokuwa kuna mtu, manake kuna mchezaji pia atahitajika kuja ku block pale na kufanya marking. Kwa hiyo kule kunakuwa kunampa urahisi mchezaji wa pembeni kujikuta yuko kwenye scenario ya mmoja dhidi ya mmoja na kumtoka na kuweza kuangalia namna ya kuweza kufikisha mipira eneo la katikati. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi somehow naweza nikasema kama hiyo ni kwenye kesi hiyo inaweza akafaa kuwepo kwenye timu kwa sababu ya kuconnect hivyo vitu. Lakini ukiniambia mimi creativity ambayo inahitajika kwenye kufungua defense, ambayo kwa sababu hiyo tunazungumzia labda kwenye transition au kwenye matukio kama hayo, lakini kuna ile creativity ambayo pia inahitajika ndani ya timu, especially pale ambako unakutana na timu ambayo imechagua kukaba chini zaidi muda mwingi wa mchezo. Inahitajika mchezaji mwenye hiyo sifa ya kuweza kubreak, kupiga pasi ambazo zinaweza zikafungua defense, kuvunja mistari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchezaji wa aina hiyo ni Chama. Sasa kumpata yani aina hiyo, sijasema ni yeye, yani Chama ana hiyo sifa kwenye ubora wake, sio kama Fei. Fei assist zake nyingi zinakuwa kwenye transition, mipira ya kona pamoja na set play. Transition manake kwenye defense kunakutana rest defense tu, yani wachezaji wengi wapo juu, walikuwa wanashambulia, wamepokonywa mpira, nyuma kuna wachezaji kadhaa, kwa hiyo option ya kupiga pasi inakuwa kwa hiyo inahitajika mtu mwenye uwezo wa kukaa na mpira ili kwanza kuifanya ile defense iconcentrate na mtu ambaye ana mpira na kujistretch vertically, manake ijikusanye katikati na wachezaji wengine wafanye movement kwenye mabega ya madefenders na ku timing muda sahihi wa kutoa pasi, kitu ambacho Faisal anakifanya kwa asilimia kubwa sana ukikompea na viungo wengi. Lakini pia mipira kona pamoja na set play kwa ujumla wake ndio sehemu ambazo Fei ana huo uwezo. Au timu imefanya pressing, kwa hiyo defense ilikuwa ipo kwenye shape ya kuunda shambulizi, haijawa compact, kuna maspace mengi ya kuweza kupiga pasi na kuzalisha shambulizi la hatari, basi hapo Fei anakuwa mbaya mbaya zaidi. Lakini ukiniambia kwenye level of creativity, somehow sometimes kama timu anakuta imejifunika kwenye eneo lake, muda mwingine anakosa ideas na kujikuta anafanya tu, anapiga mashuti na vitu kama hivyo ambavyo somehow mashuti mengine mengi yanakuwa yanaenda juu, au kujikuta anakosa ile decision nzuri za kupick teammate ambayo yuko kwenye nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo ni namba 10 wanatofautiana. Kwa hiyo itategemea tuna Simba ambavyo wao wanataka kujenga kikosi chao, kwa sababu sasa hivi sitaki sana kutoa ushauri, wao wenyewe watajua wanafanyaje.
Sasa japokuwa umesema hapo hapo hutaki kutoa ushauri, lakini kwa ulivyoelezea Kwa staili ya Faisal uchezaji wake, lakini ukaelezea katika mpango mzima wa ubunifu, timu inapokuwa katikati, nani ana ubunifu mkubwa sana kuweza kuifungua timu pinzani na kupelekea kupatikana kwa matokeo ndani ya kikosi cha Simba. Kwako wewe unaona kwa mtindo wa Simba wanavyocheza, kwa sababu miongoni mwa falsafa za Simba ni kumiliki mpira na wamekuwa kwa miaka mingi si watu sana wa kukimbia sana, lakini ni watu ambao wanamiliki mpira, wanaenda taratibu mpaka katika eneo la mpinzani na kufanikiwa kupata mabao. Unahisi ni namba 10 gani ambaye anawafaa? Ukiache, japokuwa umesema kwamba ushauri hutaki kutoa, lakini kwa unavyoiona Simba ile ni design gani ya namba 10 zaidi anawafaa kati ya hivyo ulivyomuelezea Faisal, ama wapate namba 10 ambaye ana ubongo mkubwa, kwa sababu tunajua Chama na umri nao naye.
Nafikiri kama umenisikiliza awali, nafikiri swali lako nitakuwa nimelijibu, ila inawezekana hujagundua. Nimesema mchezaji hasajiliwi kwa sababu ya sifa zake. Mchezaji anasajiliwa kwa kitu ambacho kimekosekana kwenye timu yako. Unaweza ukamleta mchezaji wa aina hiyo unaomsema, lakini akakosa. Kwa mfano nitakwambia, unaweza ukamleta mchezaji mwenye uwezo mwenye creativity level kubwa tuseme, mwenye uwezo wa kuona wapi kuna space na kupenyeza pass, lakini akakosa watu wa kuwapasia kwa sababu labda timu inacheza zaidi nyuma. Yani nikisema nyuma sisemi kwamba ipo nyuma sana, ili timu iweze kucontrol ile eneo la mwisho, yani eneo la defense ya timu pinzani, kunabidi kufanyike mikimbio mingi nyuma ya safu ya ulinzi, na mchezaji anaonekana creative pale ambapo ana uwezo wa kuisoma ile mikimbio ya mchezaji ambaye anakimbia bila mpira na kuweza kumwekea pasi kwenye njia. Sasa kwa mfano anakuja pale Simba mchezaji mwenye creativity level kubwa, lakini hana mtu wa kupenyeza, hana mtu wa kumpenyezea pasi kwenye defense line ambayo imekaa compact, kwa sababu akitizama kwenye bega lake anamuona Libasse yuko huku, akitizama kwenye bega lake la kushoto anaona kuna Aura, huku kuna Chama, huku sio kuna kiungo mwingine, kuna kiungo mwingine. Ile defense line ya mwisho hakuna mtu aliofanya movement kule, kila mmoja yuko kwenye eneo lake ambalo tunasema wanakuwa wana tuseme nidhamu ya kimaeneo. Ukiwaangalia wale unaona kuna mchezaji mwenye hiyo sifa ya kupenda kufanya runs nyuma ya safu ya ulinzi. Nitakwambia hapana. Aura anataka umpe mpira mguuni, atani ya face ma defender kwenda mbele. Of course kuna muda ana offer hizo run, especially kama atapangwa kwenye eneo la katikati kama ambavyo aliwahi kupangwa nafikiri kwenye mchezo wa mwisho ule dhidi ya TRA. Ilikuwa ni huo ndo akapewa assist. Achana na dhidi ya TRA, ule wa nyuma yake ambao aliweza kupewa assist. Nafikiri ni dhidi ya Mtibwa, Mpanzu akampasia alafu alikuwa ndani ya penalty box akaconvert kwenye close range. Anaweza, lakini akitokea pembeni somehow anataka achukue mpira face ma defenders na nini, na mtu atakayekuja kufanya hizo runs anakuwa mara nyingi kibabage ndo anakuja anafanya run ile. Lakini wengine Chama unamkuta pale, nani unamkuta pale, kwa hiyo yule mchezaji mwenye creativity level anaweza asionekane kama ana creativity level kwa sababu wachezaji wanapenda kucheza baina ya mistari, sio nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo kuna kukosekana mtu wa kumake difference kwenye mikimbio. Sawa? Lakini ukiniuliza labda mfano timu inaikosa nini, nitaweza kukwambia kwa mfano nimekwambia wachezaji wanatokea pembeni, katikati panakuwa hakuna mtu, Kagoma labda na kiungo mwenzake ambaye anacheza naye labda Maema au Kante wako chini, wamechelewa kwenda na move. Mchezaji anavyokuwa yuko pembeni kule anafanya harakati zake za kujaribu kuingiza mpira ndani, anakosa mtu wa kumsaidia kwa sababu hana supportive runs. Anajikuta either mnamriski kufanywa fouls, nadhani mawinga wa Simba wamefanywa fouls nyingi bila shaka, anafanywa fouls au anakuwa yuko kwenye scenario ya wawili dhidi ya mmoja, anapokonywa mpira watu wanaondoka. Kwa hiyo unaweza kusema timu labda inahitaji box to box midfield design kama ya Mudathir Yahya ambaye ana uwezo wa kujua hizo movement kwamba muda huu timu iko hapa nifanye movement pale, muda huu timu ipo chini inabidi nikae hapa na nini na nini, au anahitajika namba 10 ambaye ana mapafu ya mbwa ya kuweza kuendana na hiyo kasi na vitu vingine kama. Kwa hiyo ndio maana nikasema usajili hausajili kulingana na mchezaji ana sifa gani, unasajili kulingana na timu yako inapungukiwa nini. Yes.
Ulichoelezea umeeleweka kwa ufasaha zaidi, lakini jambo la mwisho tukimalizia hapo hapo kwa Msimbazi, wakipatikana hao wachezaji ambao timu inahitaji imepungua sehemu fulani, unaiona Simba ya misimu miwili ama msimu mmoja mbele kurudisha ile Simba ambayo ilikuwa hatari zaidi?
Sasa hapo inategemea.
Sababu siwezi kupredict. Wanaweza wakafanya pia makosa kwenye usajili au wanaweza wakapatia. Ni ngumu sana kupredict. Kwa hiyo swali lako hilo nadhani tungesubiri tuone wanaingiza nini kwenye timu, alafu tuone watajenga timu ya aina gani, kwa sababu kumbuka, ili uwe bora pia unabidi mpinzani wako asifanye vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawa bora lakini still bado mpinzani wako akawa bora zaidi yako, akawa anatimiza malengo yake, alafu wewe unashindwa kutimiza. Nafikiri unafuatilia hata Premier, kuna msimu ambao Liverpool amefika point 97 na ubingwa hajapata, si ndio? Ambayo ni highest kwa timu ambayo haijawahi kuchukua ubingwa kwenye Premier League history. Kwa hiyo muda mwingine kuna Yanga, kuna Azam, kuna nani pia unabidi uangalie, sio Simba tu peke yake. Simba anaweza akasajili akanini lakini bado asirejeshe makali yake, kwa sababu kurejesha makali yake haizingatii tu usajili na timu yako, inazingatia pia ubora wa mpinzani wako kwa wakati huo ambao wewe nawe una ubora wako. Kama akikuzidi kwenye huo ubora wako atakucapitalize na utashindwa kutimiza malengo yako. Yes.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia, asante sana.
Shukrani.